Kama mwenyewe huwezi kuiua, sembuse huyo jirani yako mchawi, naye atafanya nini? Hakuna. Kama mwenyewe huwezi kuiua, sembuse huyo jirani yako mchawi, naye atafanya nini?
Osikobakho serious yosi.
La kufanya. Mtu hawezi kuiua talanta
Onamba nawo nisoise ndawo.
Mtu hawezi kuiua talanta ya
Mama na baba mama.
Oh.
Kuna mmoja tu aliyeponea chupuchupu, anaitwa Yona.
Evideo nayo yawere osi.
Mungu alimwambia enda Ninawi, naye anaenda Tarshishi. Karibu Mungu ammaliza akiwa ndani ya merikebu, lakini Mungu akamnusuru akamuweka ndani ya samaki, naye akajikuta ameingia Ninawi anahubiri Injili. Mtu hawezi kuyaua maono, mtu hawezi kuyaua maono.
Ochile waye?
Mmoja tu hapa duniani anayeangamiza maono, nataka umjue jina.
No wayiye mala khochakha.
Kuna mmoja tu hapa duniani anayeangamiza maono, nataka umjue jina.
Oh, okhinilanga nachile wa? Abene obukekha khayukhe.
Wengine wanasema eti ni shetani, lakini huyo haitwi shetani.
Nase kambola khali hata ali mukongo ta.
Jina lake ni dhambi. Wengine wanasema eti ni shetani, lakini huyo haitwi shetani, jina lake ni dhambi. Maandiko yanasema sumu ya kifo imejificha kwa dhambi. Bila
Osikapita huku kwa nyuma ya Elikana huko ndio iko space mzuri.
kifo hakina sumu ya kumuua mtu.
Inachukua mzuri. Hiyo mwanga ya nje inachukua.
Kwa hivyo dhambi inakaa kama chapati, chapati tamu, lakini
Usheka sahani yako. Tengeneza nafasi.
imebeba sumu ya kifo. Mtu akihisi njaa na aone chapati na akose kukula chapati, hataweza kupata nguvu.
Hiyo neka kanono.
Lakini mtu akiwa na njaa na aone chapati na aikule, atapata nguvu na hatajua imetoka wapi. Hivyo ndivyo ilivyo dhambi, inakaa kama chapati, lakini sumu ya kifo imejificha ndani. Ukifanya dhambi na unapata kifo, imepata sumu ya kukumaliza. Mtu hawezi kuyaua maono, mtu hawezi kuyaua